Sasa hivi wasanii pamoja na watu tofauti tofauti wamekuwa wakitumia muda wao kuongelea mambo mengi sana, kutoa comment zao nyingi sana ambazo wanahisi zinafaa kwa ajili ya kufikisha mziki kwenye nafasi yake pamoja na sanaa kwa ujumla. Sasa leo ni zamu ya Gigy Money ambaye ameamua kufunguka mambo mengi na kutoa ujumbe wake mkubwa sana kwa naibu waziri wa habari, tamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza, ambapo Gigy Money kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kupost picha yake ambayo alisindikiza na caption ndefu ilikuwa ikisomeka, naandika afu akamtag Mami Baby ndoto yangu. Akaendelea kwa kusema uso wangu u katika tabasamu pana, ni ile nyimbo ninayoipenda sana na kuona inapigwa kwenye kituo kikubwa cha TV duniani. Kwa furaha sio kifani, napitiwa na usingizi mororo, ndoto zinanijia, naona tour ya kina Jay-Z zikiwa hazikatiki TZ, mara Da Live, mara Mkwakwani Tanga. Taswira nyingine inanijia, naona tuzo 4 za BET kwa wasanii wa Bongo na Hall of Fame moja ya Grammy kwa mkongwe wa muziki wa Tanzania. Kuna picha za wasanii 10 zinapita mfululizo wakiwa kwenye magari yao ya kifahari, Ferrari pamoja na Lamborghini. Nashtuka kwenye usingizi nagundua nilikuwa kwenye ulimwengu wa fikra, ulimwengu ambao Tanzania haijaamua kuufuata. Moyo wangu ghafla unanyoofika kwa sababu nilichokiota naamini kinawezekana kutokea, ila dalili ya mawazo sizioni. Alafu akaendelea kwa kusema nikaamua kupeleka ujumbe wa salamu kwa Mheshimiwa Juliana Shonza. Moja, na kusalimu mheshimiwa, mimi mwanamke mwenzio ambaye natumaini kuona ukiacha alama kwenye sanaa yetu. Natamani uache legacy na ya sisi kujivunia juu yako. Tunapitia shida kufikiria mabadiliko ya BASATA yatakayoendana na teknolojia na mfumo wa kisasa. Inawezekana, yani itokee kwamba inawezekana usajili ufanyike online, tutafika huko kweli? Mbili, pokea salamu hizi za kipekee, salamu zenye ndoto kubwa. Ndotoni nimeona wasanii wakilipwa vyema na COSOTA kwa nyimbo zao kupigwa redioni. Wakatajilika kupitia haki zao za miaka 30 ambayo walikuwa wakiidai kuanzia walipoanza kupigania jambo hilo. Je, tutafika kweli? Tatu, salamu za heri hizi mheshimiwa. Nimeota Roma amemfunika yule Cassper Nyovest kwenye show huko Marekani. Hivi inawezekana kuwepo namna nzuri ya kudumisha urafiki wa wasanii na wizara na kanuni za kisasa ziwasimamie kwa ukubwa na wasanii wetu waalikwe Ulaya kuimba kwenye viwanja na sio kwenye migahawa. 4, usichoke salamu zangu mheshimiwa. Waliofungiwa kwa maadili ya video za wimbo wao tuwaambiaje pale ambapo hatuwezi kufanya video, pale ambapo hatuwezi kuzifungia video za Rihanna zinazochezwa nchini, au kila mtu atoe nyimbo yake YouTube tu kwa watu wenye kipato cha chini na wasiokuwa na kipato kama na zibaki kwa sisi ambao hatuna kipato, tuna kipato cha chini. Akasema 5, natamani kusalimu kwa ukaribu zaidi, lakini acha nizitume hapa na kwambia ukweli nimeota. So huu hapa ni ujumbe ambao Gigy Money aliona unafaa zaidi kumfikia naibu waziri kwa ajili ya kufanyiwa utaratibu wa kuhakikisha kwamba ndoto yake ambayo yeye ameinyota ifikie somewhere ambako yeye anahisi ikifika itakuwa more good. Nini maoni yako juu ya ujumbe huu mzito wa Gigy Money kwenda kwa naibu waziri Juliana Shonza? Dondosha comment yako kisha subscribe YouTube channel yetu ili tukufahamishe story nyingine mob ambazo zinatokea.